بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، صحابي wetu wa leo Al-Bara ibn Malik al-Ansari. Al-Bara ibn Malik al-Ansari, ndugu yake Anas ibn Malik al-Ansari. Kibwagizo, qala anhu Umar: la tuwallu al-Baraa jayshan min juyushi al-muslimina makhafata an yuhlika jundahu biiqdamihi, musimfanye hata siku moja huu Bara kuwa kiongozi wa jeshi la Waislamu akaliangamiza lote kwa kulipeleka tu. Utajua kwa nini alisema maneno hayo. Musimfanye hata siku moja Bara akawa ni kiongozi akaliangamiza jeshi lote kwa kusonga nalo tu mbele bila kuangalia nyuma. Qala kana ash'atha aghbar, sura yake mandhari yake ukimwangalia huu Bara ibn Azib, Bara ibn Malik, ash'ath, alikuwa ni mtu manyele timtimu, ghairu murattabi sha'r, yani manyele timtimu. Aghbar, alikuwa amejaa vumbi ukimwona sura zake. Dhaila aljismi, mtu mmoja mwembamba mwembamba sana. Ma'ruq al'azm, vifupa vimetoka, ni mtu mwembamba, yani mifupa imetokeza, hana nyama kabisa. Ainu raihi au taqtahimuhu ainu raihi, yani mwenye kumwangalia yamwangalia yani kwa suuba sana, kiasi ya kuwa watu hawana hamu naye, yani mtu akimwangalia tu, thumma tazwaru anhu zuwirara, kisha mtu yaltafit yanharif, hamwangalii tena. Yani si mtu ambaye yuwavutia mandhari yake, ni mtu mmoja mwembamba, yani uko ukimwangalia alivyo amechoka choka vile, manyele timtimu, mavumbi. Ni mtu ambaye yani watu hawamtilii maanani katika watu, naye hatiliwi maanani kwamba naye yupo pia. Yani ni mtu tu, ni sahabi ambaye alikuwa yupo wala hajulikani, ni kwa sababu ya mandhari yake mwembamba, alafu yani manyele timtimu, na watu hawana ihtimamu naye. Walakinahu ma'a dhalik, lakini pamoja na hivyo alivyo wembamba wake na alivyo, qatala mi'atan min almushrikina mubarazatan wahda. Huu bwana katika maajabu yake aliwahi kupigana na watu 100, washirikina 100, mubaraza ile one on one, yani alipambana nao. Wajua kwenye vita ile, kabla vita havijaanza huwa kuna mubaraza kwanza, musaraa, yani watoka wale mashujaa kule kama wawili watatu, na huku kwatoka mashujaa wawili watatu, kisha wapambana mmoja mmoja kabla, yani huwa ile ndio kianzilishi cha vita. Mwanzo watu wapimana nguvu, kisha baada hapo ndio vita sasa vaanza mchanganyiko. Sasa huyu radhiallahu anhu na wembamba wake alipigana na watu 100, watu 100 radhiallahu anhu, na hivi alivyo. Ada anil ladhina qatalahum fi ghimari alma'arik ma'a almuharibin, hao 100 sio katika wale aliowaua katika vita vile vya mchanganyiko, hao ni one on one. Ada anil ladhina qatalahum, tofauti na wale aliowaua fi ghimari alma'arik, yani fi khilali alma'arik, katikati ya vita, sio hao. Ma'al muharibin, hao walikuwa haisabiki. Aliowaua hao katikati ya vita wingi wengine, ilikuwa ni shujaa ajabu. Innahu alkamiyu albasil, innahu alkamiyu albasil, yani innahu shuja'u alqawiyu, alikuwa alkamiy, yani shujaa, albasil alikuwa ni alqawi, ni mwembamba lakini mwembamba wa chuma cha reli, kwa ni mtu ana nguvu sana, yani mwembamba lakini alikuwa very strong. Almiqdam, alikuwa haogopi, akianza vita harudi nyuma, yeye hatumii tactic ya kujifanya kayo akimbia, yuaja tu, hakuna siku yarudi nyuma hata siku moja. Ni yule mtu wapigana naye wa kufuata tu, hata kama untreni nini utakimbia. Yuaja tu yeye. Mtu aina hiyo huwezi kupigana naye, yani hana eti kurudi nyuma kutafuta chance, yeye yuaja tu, shauri zako utarudi utakuja. Sasa ndio alikuwa miqdam, Yeye kwenye vita yuwasonga tu. Alladhi kataba al-Faruq bishani, hivi alivyokuwa yani harudi nyuma, yuenda mbele tu, mpaka Umar ibn al-Khattab ule ushujaa wake kupitiliza akayuandikia ila umalihi fil afaq, wale viongozi wote aliowatawalisha Umar wakati wa khilafa wake, kila mahali wamwandikia barua, hata siku moja alla yuwalluhu ala jeishin min juyushi almuslimin, tafadhalini huyu Bara msimfanye kiongozi wa jeshi hata siku moja. Huyu khawfan min an yuhlikahum biqdami, kwa sababu akiwa kiongozi atalisongeza tu jeshi. Na lazima kwenye vita kuna tactics za kurudi, kufanya kambi, warudi nyuma, mikarrin mifarrin muqbilin mudbirin ma'an, hiyo zote ni tactics za vita. Sasa huyu ataangamiza jeshi kwa sababu yeye waenda tu, haangalii nyuma. Kwa tafadhalini msimfanye kiongozi wa jeshi la Waislamu, sije akaliangamiza kwa kusonga kwake bila kuangalia nyuma. Ni shujaa wa ajabu sana radhiyallahu anhu. Innahu al-Bara ibn Malik, huyo ni Bara ibn Malik al-Ansari, akhu Anas ibn Malik, ndugu yake Anas ibn Malik, khadimi Rasulillah sallallahu alayhi wasallam. Asema walau ruhtu astaqsi laka akhbara butulat al-Bara ibn Malik, na lau tutaanza kukuhisabia na kukutafutia yale matukio aliyofanya kuonesha huu legend aliyoyafanya, la tala al-kalam wa dhaqa al-makam au wa dhaqa al-maqam, basi maneno yatakuwa marefu na hichi kitabu hakitoshi, tungemaliza kitabu kizima kutajia ushujaa wake. Lidha raaitu an a'rida laka qissatan wahidatan min qisasi butulati, lakini nitakuletea kisa kimoja katika visa vya ushujaa wake na vituko alivyovifanya. Wa hiya tumbika amma adaha, hichi kisa kimoja kitakutosha, kitakupatia habari za hivyo visa vingine, hichi kimoja tu cha kutosha. Qala tabda'u hadhihi alqissa منذ الساعات الأولى لوفاة النبي الكريم. Hichi kisa chake kilianza muda wa kwanza baada ya kufariki Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, waltihaqihi birrafiq al-a'la, na Mtume sallallahu alayhi wasallam akakutana na Allah subhanahu wa ta'ala, yani akafariki. Haithu tafiqat qabailu al-arabi takhruju min dini llahi afwaja, baada ya kufariki Mtume sallallahu alayhi wasallam makabila ya Waarabu yakaanza kutoka kwenye dini ya Allah makundi makundi, watu wakaritadi wingi, kwa sababu wao hawakujua, yani hawajakita kwenye tauhid, wakajua kwamba yule ni mtume tu, wakaritadi wingi baada ya kufariki Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kama dakhalat fi hadha ad-dini afwaja, kama vile pia kule kuwa na wengine wakaingia kwenye Uislamu makundi makundi. Hatta la yabqa ala al-islam au hatta lam yabqa ala al-islami illa ahlu makkah wal madinati wat taifi, mpaka ikawa waliobaki kwenye Uislamu ni watu wa Madina na watu wa Makka na watu wa Taif, wa jamaatun mutafarriqa huna wa hunak, na baadhi ya watu tofauti tofauti wako huku na kule, lakini watu wa Makka na Madina na Taif walibaki kwenye Uislamu, na watu wengine mimman thabbata Allahu qulubahum ala al-iman, wale ambao Allah aliwathibitisha nyoyo zao kwenye iman. Baada ya kufariki na watu kuritadi, akachukua uongozi na khilafa Abu Bakar radhiyallahu anhu. Samada as-Siddiq ridwanullahi alayhi lihadhihi alfitnati almudammirati al'amya'i sumud aljibali arrasiyat. Abu Bakr as-Siddiq fasamada, as-sumud huwa as-sabru fi waqti ash-shidda, akawa na sumud na subra wakati wa dhiki ile. Mtume amefariki ni msiba. Msiba wa pili, watu wametoka kwenye dini, wingi wameritadi, ni msiba. Abu Bakar radhiallahu anhu akafanya subra kwenye fitna ile kubwa, fitna yenye kuangamiza, fitna ambayo imepofusha yani umma, watu wamekuwa hawaeleweki, watu wametoka kwenye dini. Akasubiri, lakini sumud aljibali rasiyat, yani akakita na akathibiti kama majabali ya nguvu yaliyothibiti, naye akathibiti hivyo. Wajahaza min almuhajirin wal ansar 11 jaishan, akakusanya majeshi akayapanga makundi 11, kila jeshi laenda sehemu, kila jeshi laenda sehemu. Waaqada lihadhihi au liqadati hadhihi aljuyush 11 liwaan, Akatengeza bendera, akafunga bendera 11, kila kikundi akawapatia bendera yao. Wadafaa bihim fi arjai jazirati al-arab, kisha akawatuma, aya tokeni mwende kwenye jaziratul arab, miji hii ya Kiarabu, liyuidu almurtaddina ila sabili alhuda walhaq, mukawalinganie na kama hawataki piganeni nao mpaka warudi kwenye haki, warudi kwenye uongofu. Waliyuhmilu almunharifina ala aljadda bihaddi sayf, na wale watakaokataa, yani kawalinganieni. Asli jeshi likitumwa mwanzo hufanya dawa, sio kwamba jeshi likitoka moja kwa moja vita, la, wakifika pale huketi muda wakafanya dawa, wakikataa, waliyuhmilu almunharifina ala aljadda, na wale watakaokataa, watakaopinda wanyoshe kisawasawa, wasimame kwenye njia iliyonyoka, bihaddi saif, kwa ncha na makali ya upanga. Wakikataa kwa maneno na dawa, basi wanyosheni kwa upanga. Wakana aqwa almurtaddina ba'san wa aktharahum adadan Banu Hanifata ashabu Musailimata alkadhab. Na katika hawa walioritadi, watu ambao walikuwa ndio wana nguvu zaidi na wajitahidi na watu ambao ni wengi na walikuwa ndio wabaya zaidi ni kabila la Banu Hanifa. Banu Hanifa ambao ni watu wa Musailima al-Kadhab. Baada ya kufa Mtume sallallahu alaihi wasallam, Musailima al-Kadhab akapata wafuasi wingi sana, lakini wengine wingi ni wafuasi wa ukabila tu, kwa kuwa ni jamaa yetu, sio kwa kuwa wajua kwamba ni mkweli. Walikuwa wajua kwamba ni mrongo, lakini walikuwa wakisema si bora mrongo wetu kuliko mkweli wa wengine. Sasa alikuwa wingi wakimtetea tu kabila. Qala faqad ittama li Musailimata min qaumihi wa khulafaihim 40,000 min ashiddai almuharibin. Jeshi la Musailima walikusanyika na wale watakaomsaidia, jeshi la watu 40,000. Jeshi la watu 40,000. Angalia wakati wa Fathu Makka watu wengi wakaingia kwenye Uislamu. Watu walipoenda kwenye Ghazwatu Hunain, katika siyar na tarikh waambiwa lam tara al-arab jaishan mithla, yani ile jeshi la Hunain la Waislamu walikuwa wingi, wa Arabu hawajai kuona jeshi kubwa wakati huo, na walikuwa wangapi? 10,000. 10,000 ndio jeshi kubwa la Waislamu lilowahi kufanya nini? Kukusanyika. Musailima na watu wake wako wangapi? 40,000. Jeshi la watu 40,000, zaidi ya Waislamu maradufu. Qala wa kana aktharu haula'i qad ittaba'uhu asabiyatan lah, na wingi walimfuata huu Musailima kwa taasub tu, ukabila tu, hakuna chochote, la imana bihi, sio kwamba ilikuwa muamini, ilikuwa ni ukabila kwa kuwa jamaa yetu. Faqad kana ba'dhum yaqul, wengine walikuwa wakisema ashhadu anna Musailimata kadhab wa Muhammadan sadiq. Wakisema katika majeshi yao walikuwa wakisema wazi wazi, sisi twashuhudia kwamba Musailima huyu wetu ni muongo, kadhab, mrongo mkubwa huyu, wa Muhammadan sadiq, na yule Muhammad ndio mkweli. Lakinna kadhaba Rabia ahabbu ilaina min sadiqi Mudar, lakini mrongo wa Rabia, mrongo wa kabila letu yuwapendeza kuliko mkweli wa kabila la Mudar. Yani jamaa yetu tafanyaje sasa? Hatuwezi tukamwacha wetu tukamtetea mwingine. Na hivi ndivyo ilivyo mpaka leo. Mpaka leo watu wako namna hii. Kwa kuwa wetu huyu hataki kosa, lakini wetu hata kama yuwakosea, lakini tufanyeje? Si wetu. Lakini yule mwingine hata kama apatia, lakini hata kama yule si wetu, lazima tumtetee wetu. Ndivyo watu walivyo hivyo. Yani kila mtu mvuta yule ale wake wa karibu, na hii si sawa. Qala hazama Musailimatu awwala jaishin kharaja ilayhi min juyushi almuslimin biqiyadati Ikrima ibn Abi Jahl. Vita vile vilivyopiganwa jeshi la Waislamu na jeshi la Musailima, kiongozi wa huku upande wa jeshi la Waislamu ni Ikrima ibn Abi Jahl, mtoto wa Abu Jahl, Ikrima radhiyallahu anhu. Huyu tulitaja kisa chake kidogo, alislimu wakati wa Fathu Makka, pia alikimbia. Mtume alisema akipatikana popote auliwe, akatoroka. Tukataja kisa chake, akafika baharini, watu kukawa na mawimbi, bahari imechafuka, watu wakasema jamani, Hakuna cha kutuokoa leo isipokuwa tauhid peke yake, tuache ushirikina wote tumlekee Allah. Ikrima akasema, ikiwa basi kitachookoa baharini ni tauhid, basi hata tukitoka nchi kavu pia chafaa kituokoe nini? Tauhid. Akasema nikiokoka na hii bahari nitarudi kwa mtume nislimu. Akarudi kwa mtume akaomba msamaha, akawa Muislamu, akawa jeshi mkuu ama ndio kiongozi wa majeshi kwenye vita hivi alivyopigana na Musailima Banu Hanifa. Waraddahu ala aqabi, lakini Waislamu mwanzo wa vita wakavamiwa sana, jeshi kubwa la Musailima, na Waislamu wakavamiwa wakapigwa mpaka watu wakarudi nyuma, yani wakashambuliwa sana mpaka jeshi likaona sasa tuliobaki wachache, tukiendelea kusonga tutamalizwa, turudi. Wakarudi Madina, wakarudi kwa Abu Bakar. Jeshi kule limevamiwa vibaya sana na jamaa wako wingi ajabu. Fa arsala lahu as-Siddiq jayshan thaniya, Abu Bakar radhiyallahu anhu akatuma jeshi la pili sasa, biqiyadati Khalid ibn al-Walid, kwa uongozi wa Khalid ibn al-Walid, komanda ambaye hajawahi kushindwa vita, radhiyallahu anhu wa ardah. Huyu hajawahi kushindwa vita hata alipokuwa hajaslimu. Vita vya Uhud, sababu ya Waislamu kuvamiwa mwanzo mwanzo kwenye vita vya Uhud ni Khalid ibn al-Walid. Ni mjanja sana kwenye vita, ni mjanja sana. Sasa Khalid ibn Walid, Abu Bakar akaona Ikrima imeshindikana, akamtuma Khalid ibn Walid na jeshi, akaambia sasa nenda wewe. Hashada fihi wujuha as-sahabati min al-ansari wal muhajirin, akakusanya Abu Bakar radhiyallahu anhu, akakusanya katika lile jeshi la Khalid ibn Walid, hashada ni jamaa, akakusanya wale mashujaa wa masahaba katika Ansar na Muhajirin, wakakusanya wale wazuri kwenye vita wote, wale makomanda wazuri wazuri, mashujaa. Wakana fi tali'ati haulai wa haula, na katika hawa makomanda waliokusanywa na Abu Bakar kutumwa, manake walipelekwa masahaba tu, jeshi la kawaida likaonekana limeshindwa. Kwa hiyo hawa ni wingi, wahitajia special force hawa. Wakakusanywa wale masahaba walio vizuri, na miongoni mwao ni Al-Bara ibn Malik Al-Ansari. Akatumwa Bara ibn Malik wa nafaru min kumati almuslimin, yani kumat jamu kami, yani shujaa, na kipote katika mashujaa wa Kiislamu. Kwa hiyo Bara ibn Malik na kipote katika wale mashujaa wanaoaminika kwa vita, wakatumwa, haya nendeni. Wakafika kule ardhul Yamama, iltaqa aljaishani ala ardi al-Yamama, jeshi sasa la Khalid ibn Walid na Musailima likakutana kwenye ardhi al-Yamama fi Najd, sehemu za Najd. Fama huwa illa qalil hatta rajahat kaffatu Musailimata wa ashabi, vita vikaanza pigana pigana, lakini jeshi la Musailima likaanza kushinda tena. Jeshi la Khalid ibn Walid likarudishwa nyuma, Waislamu wakavamiwa tena vibaya sana. Wazulzilatil ardu tahta aqdami junudi almuslimin, na ardhi ikatingishwa, yani bimaana vita wakamalizwa Waislamu, majeshi wa Kiislamu wakapelekwa mbio sana, watu wakapigwa sana, wakafa waliouliwa. Watafiqu yatarajauna an mawaqifihim, mpaka watu wakaanza kurudi nyuma sasa na zile mawqif zao. Hatta iqtahama ashabu Musailima fustata Khalid ibn al-Walid, watu wakavamiwa. Na kwenye vita huwa kuna ile hema la kiongozi. Sasa ile hema la Khalid ibn al-Walid watu wakapigwa, wakarudishwa nyuma, wakavamiwa mpaka wakaingia kwenye hema la Khalid ibn al-Walid, waqtalauhu min usuli, likangolewa likaangushwa chini. Wakadu yaktuluna zawjatah, mpaka mke wa Khalid ibn Walid radhiyallahu anhu akawataka kuuliwa, shamwenulia mapanga, laula an ajaraha wahidun minhum, isipokuwa mmoja katika lile jeshi la Musailima alikuwa yamjua ule mke wake, yajua ni mtu wa kabila fulani, ni mtoto wa fulani, na wao wapigana vita vya ukabila. Akampatia jiwar, akaambia huyu yuko chini ya jiwari yangu, mimi namlinda asiguswe. Ndio akasalimika mke wa Khalid ibn al-Walid radhiyallahu anhuma. Lakini Waislamu walivamiwa sana mpaka ile tenti ya Khalid ibn Walid ikang'olewa, Mke wake akawa yatakuliwa, bahati akatetewa na mmoja katika wale murtadin, akasalimika. Watu wakarudi nyuma. Waislamu walipokuwa kwenye hali hiyo, inda dhalik sha'ara almuslimuna bil khatari dahim, Waislamu wakaona hii ni hatari kubwa sasa, hii ni hatari kubwa ambayo haijawahi kutupata. Wa adraku annahum in yahzimu amama Musailima, na watu wakajiona kwamba Waislamu tukishindwa kwenye hivi vita na huu Musailima, huu muongo, falan taquma lilislami qa'imatun ba'da al-yawm, basi Uislamu hautasimama tena baada ya leo. Tukishindwa basi watu watafikiri huu nabii kweli. Uislamu ukishindwa hautasimama tena baada ya leo. Walan yu'bada Allahu wahdahu la sharika lahu fi jazirati al-arab, na Allah hataabudiwa tena. Watu watarudi tena kwenye ushirikina. Jamani, mwaionaje hii hatari? Na watu hawatamwabudu tena Allah kwenye jaziratul Arab. Walipokuwa kwenye hali ile, wengine wauguza majeraha, wengine wamekufa taabani, watu vita wamelemewa. Wahabba Khalidun ila jaishi, Khalid akarudi kwenye jeshi akajikusanya nayo. Faaada tanzima, akalipanga tena upya, akatumia tactic nyingine sasa, akalipanga tena. Haithu mayyaza almuhajirina an alansar, akaeka muhajiruna kando, ansar kando, watu wa Makka kando, watu wa Madina kando. Wamayyaza abna albawadi an haulai wa haula, na akatofautisha watu wa vijijini kando, watu wa mijini kando. Wajamaa abnaa kulli abin tahta rayatin wahidin minhum, kisha kila yani tumbo, yani matumbo, kila watu wa baba mmoja, yani kama hawa ni watu wa Mudhar wakusanywa kando, hawa ni alu fulan wakusanywa kando, kila baba na watoto wake chini ya raya moja. Akakusanya namna hiyo, yani akapanga makundi mingi kwa kila kabila. Liyurafa bala'u kulli fariqin fil ma'raka, sababu ya kufanya hivi ilikuwa yuataka kujua udhaifu watokea wapi kwenye hili jeshi, kwa sababu wakichanganyika haelewi kwenye udhaifu watokea wapi mpaka twashindwa hivi. Sasa akaweka kando kando kila kikundi, akawapatia bendera yake kutaka kujua dhaifu ni nani kati yetu. Na la shaka hakuna atakayekuonekana kwamba ni dhaifu, kila mtu atajikaza aonekane wao ndio mashujaa. Waliyulama min aina yu'ta almuslimun, na akawa atakajue hawa wapitia kwa njia gani, yani atakajua udhaifu uko wapi na hawa watumia njia gani kupitia udhaifu wetu ili kutumaliza. Kwa hiyo akapanga kwa aina hiyo, radiyallahu anhu. Wadarat baina alfariqayn raha ma'rakatin darusan au ma'rakatin darusin lam ta'rif hurubu almuslimina laha nadhira. Sasa vita vikaanza baina ya mapote mawili haya, tunataka kujua nani dhaifu, na kila mtu ataka kuonesha kwamba hakuna dhaifu. Wakaanza tena kupambana tena, ma'rakatin darus, yani vita ambavyo vilikuwa ni vikali sana vya maangamivu, yani kufa ama upone. Lam ta'rif hurubu almuslimina laha nadhira, havikuwahi kutokea vita vya Waislamu mfano wake. Min qabl, kabla ya vita hivi ndio vita viliokuwa vya hatari sana, watu wakapambana. Wathabata qaumu Musailimata fi sahati alwagha, lakini watu wa Musailima nao wakathibiti kwenye viwanja vya vita. Alwagha walwaha walwaa, yani ilikuwa asili yake ni sauti ya vita, lakini alafu ikaitwa vita. Wakathibiti kwenye viwanja vya vita, hawakukimbia, wakabaki pale pale. Thabata aljibali rasiyat, yani walikuwa na subra kwenye batil, yani ni ajabu sana, yani wapigania na wajua kwamba huyu Musailima ni mrongo, lakini kwa kuwa wetu tu tuko radhi kufa kwa kumtetea jamaa yetu. Wakathibiti kwenye vita. Walam yabahu likathrati ma asabahum min alqatl, hawakujali kwamba twauliwa. Sasa Waislamu safari wakaanza kuwavamia, lakini wakabaki pale pale, hawakujali. Lam yabahu yani lam yahtamu, kwa wingi wa watu waliokufa hawakujali, watu wameanguka chini, lakini wao wamethibiti. Wa abda almuslimuna min khawariq albutulati ma law jumi'a lakana malhamatan min rawai'i almalahim, na Waislamu wakaanza kudhihirisha sasa min khawariq albutulat, ushujaa ambao si wa kawaida. Khawariq ni mambo ambayo ni kinyume na ada, Yani wakaanza kuonesha vituko ambavyo si vya kawaida. Yani wakaanza kuonesha sasa yani mambo yao kwenye vita, sasa vituko, mambo mengine la shaka mengine ni nasr kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Yani khawariq, vituko ambavyo si vya kawaida, kama wakati wa ghazwatu Khaybar kwenye siyar, ilipokuwa vita vimepamba moto, Ali bin Abi Talib alikuwa ile tursi yake ile ya kuzuia mapanga inawekwa hapa kwa mkono ikavunjika, pigwa panga paka ikavunjika, akawa hana kitu cha kujikinga na mapanga na mishale. Katika mambo ya ajabu akabeba mlango wa Khaybar, sio mlango wa nyumba, mlango wa mji. Sijui mwanaelewa. Yani mlango ambao ni wa mji, mlango mkubwa ambao mji mzima ndio wapitia mlango huo, akaubeba kwa mkono, ndio akafanya ni tursi. Baada ya vita akijaribu kubeba hawezi, na masahaba wakajaribu kuenua hauenuki, katika khawarij zilizotokea. Sasa kwenye vita hivi wakafanya mambo ya ajabu sana. Mala ujumia, sema tungezikusanya vita vilivyotokea, lakana malhamatan min rawai'il malahim, ingekuwa ni katika malhama, yani visa vya ajabu katika ushujaa wa mashujaa kwenye vita, vizuri sana katika ushujaa wao. Asema fahadha Thabit ibn Qais, upande huu kuna Thabit ibn Qais, vita vimepamba moto. Thabit ibn Qais amebeba bendera ya Ansar, yatahannatu, alikuwa shabeba hanut, yale marashi ya maiti yale, ambeba yapigana huku yajipaka marashi ya maiti kabisa. Wayatakafan, ashabeba na sanda lake, ashajifunga sanda, yani yuko vitani lakini ashajipaka sanda, ashajifunga sanda, huku yapigana huku yajipaka marashi ya maiti, yani kwamba ashajiandaa kufa, nasonga nkifa ndo nishajipanga, shavaa sanda langu, nishajipaka marashi yangu kabisa. Wayahfiru linafsihi hafratan fil ardh, huku apigana huku yajichimbia shimo kwenye ardhi, yani kaburi lake kabisa, huku apigana huku achimba shimo. Fayanzilu fiha ila nisfi saqaiya, chimba shimo akashuka paka katikati ya miundi yake miwili, ashachimba shimo lake. Wayabqa thabitan fi mawqif, ashajichimbia shimo akasema sasa ndo hapa nishafika, akatulia pale pale, yuapigana hasongi, yani akifa yuangukia kwenye kaburi lake kabisa, radhiyallahu anhu. Kapigana, yujalidu an rayati qaumi, kaikongangari kwenye kupambana na kuitetea bendera ya watu wake, akapigana hatta kharra sari'an shahidan, mpaka akapigwa akauliwa, radhiyallahu anhu. Thabit ibn Qais mwenye kubeba bendera ya Maansar akaangushwa akafa. Huku upande wa pili kuna Zaid ibn al-Khattab, akhu Umar ibn al-Khattab, ndugu yake Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhuma. Zaid akapigana. Zaid yunadi fil muslimin, vita vikali, wawaita Waislamu, ayuha nnas addu ala adrasikum, umeni meno, kazeni meno, bimaana kazaneni, musirudi nyuma, pambaneni hivyo hivyo. Wadribu fi aduwikum wamdu quduma, waueni maadui wenu, msonge mbele, musirudi nyuma. Ayuha nnas, enyi watu, wallahi la atakallamu ba'da hadhihi alkalimati abada, mimi ndo nishamaliza, sisemi tena, hamunisikii nikisema tena, hatta yuhzama Musailimatu au alqa Allah, mpaka Musailima ashindwe ama nikutane na Allah. Faudliya ilayhi bihujjati, nenda nikampelekea Allah hoja yangu kwamba Allah nilipigana mpaka nikauliwa. Thumma karra ala alqaum, kisha akasonga mbele, mikar yani kusonga mbele, akasonga. Fama zala yuqatil Zaid ibn al-Khattab, ndugu yake Umar, akapigana akapigana hatta qutil, mpaka naye akauliwa, radiyallahu anhu. Waanguka wakubwa mashujaa vita hivi wakaangushwa. Wa hadha Salim maula Abi Hudhaifa, huku kijana mdogo Salim maula Abi Hudhaifa, kijana mdogo naye wapambana, yahmilu rayati almuhajirin, yeye ndo amebeba bendera ya muhajirin, lakini kijana mdogo maula Abi Hudhaifa. Fayakhsha alayhi qaumuhu an yad'ufa au yataza'za, kawa watu wake vile ni kijana wakawamwogopea huyu sije akawa dhaifu ama akarudishwa nyuma tukashindwa. Faqalu lah, kwa watu wake wamwambia, yeye ndio kiongozi, waambia inna lanakhsha an nu'ta min qibalik, Sitoogopwe dhaifu watatuvamia alafu watatushinda, yani manake mpatie bendera mwingine. Faqala in utitum min qibali fabisa hamilul qur'ani akun, ikiwa hao watakuja kwa upande wetu, yani tudhoofike, Waislamu wadhoofike kupitia mimi, basi itakuwa mimi mtu mwovu niliobeba Qur'ani, yani mimi nimehifadhi maneno ya Allah alafu nirudishwe nyuma rahisi rahisi, haiwezekani. Mimi shujaa amehifadhi maneno ya Allah. Thumma karra ala a'da'i llahi karratan basila, akapambana akaingia kwa maadui kupambana nao, karratan basila, akaingia mwingio wa nguvu sana, hatta usib, tumesema basil yani qawiya, hatta usib, mpaka akauliwa radhiyallahu anhu. Salim Maula Hudhaifa naye akaangushwa. Walakinna butulati haulai jamia, hawa mashujaa ma legend wote hawa ushujaa wao tatadaalu amama butulati al-Bara ibn Malik, si kitu mbele ya ushujaa wa sasa al-Bara ibn Malik sahibu al-qissa sasa, radiyallahu anhu wa anhum ajma'in. Dhalika anna Khalidan, Bara ibn Malik alikuwa yuko pale kwenye vita. Khalid alipoona, hina raa watisa al-ma'raka, alipoona vita vimepamba moto na watu waangushwa, yahma wa yashtad, vita vimepamba moto na vimekuwa vikali, Waislamu wauliwa. Iltafata ila al-Bara ibn Malik, akamwangalia Bara ibn Malik, akamtazama Bara, waqal ilayhim, rukhsa sasa, kazi yako sasa. Kaambia ilayhim ya fata al-ansar, haya kazi kwako sasa wewe kijana wa Kiansar. Bara ibn Malik, faltafata al-Bara ila qaumi, aliambiwa simpatie uongozi wa jeshi. Khalid akaambia keti mbele wewe sasa. Akaambia Bara, sasa wewe keti mbele, kuwa front line utuongoze. Faltafata al-Bara ila qaumi, akawageukia watu wake, waqal ya ma'shara al-ansar, sikizeni ewe maansar, kwa sababu ni ansar, akaiongoza jeshi la Ansar hasa na wengine wako nyuma yake. La yufakiranna ahadun minkum birrujui ila al-Madina, naomba asifikirie yoyote kati yenu kwamba kuna kurudi Madina. Hapa hakurudi mtu. Kwa hiyo fikra za kwamba tunataka turudi Madina kwanza zifuteni, hapa twasonga sote. Yale aliyosema Umar, huyu msimpe uongozi ataangamiza jeshi. Kasema hakuna mtu kufikiria kurudi Madina. Fala madinata lakum ba'da al-yawm, mujue baada leo hamuna cha Madina tena, habari za Madina zimekwisha. Wa innama huwa Allahu wahda, leo ni Allah peke yake, thumma aljanna, kisha pepo. Hapa ni janna tu. Thumma hamala ala almushrikin wa hamalu ma'a, akapambana na washirikina, kaingia kwenye safu za washirikina. Wambara yashuqu sufufa, akaanza kuzipasua safu za washirikina, yuwaangusha tu. Wayumilu saifa fi riqabi a'da'i llah, akaanza kuzichezesha panga kwenye shingo za maadui wa Allah. Hatta zulzilat aqdamu Musailimata wa ashabi, mpaka sasa jeshi la Musailima likaanza kutingishwa na Bara akawamaliza mpaka wakaona sasa ni hatari, sasa imewageukia wao. Falajau ila alhadika, jeshi la Musailima likakimbia, wakakimbia wakaingia kwenye bustani moja hivi kubwa, allati urifat fi tarikh ba'da dhalik, ambalo hili bustani garden lilijulikana baada ya vita hivi likaitwa hadiqatul maut, ilikuwa inaitwa Garden of Death, yani garden la vifo, yani hapo kuliuliwa watu waja mpaka likaitwa garden la vifo. Likathrati man kutila fiha fi dhalika al-yawm, kwa sababu waliuliwa watu wingi sana kwenye hilo bustani wakati huo. Kwa hiyo Bara akawapeleka paka wakajificha, wakaingia kwenye hilo garden, na ilikuwa kitambo yale ma garden yaekewa ukuta mkubwa alafu kuna geti. Kanat hadiqatul maut hadhihi rahbat al-arja'i samiqat al-judran, hili garden lilikuwa rahbat al-arja, yani lilikuwa pana, al-arja yani al-jawanib, lilikuwa kubwa sana. Samiqat al-judran, na ukuta wake ni mrefu, bimaana likifungwa huwezi kupanda, ukuta mrefu sana. Faaghlaqa Musailimatu wal alafu almuallafatu min jundihi alaihim abwabaha, Musailima akafunga milango ya lile garden, na jeshi la Musailima wingi wamewahi kuingia kwenye lile bustani.
Waislamu wakaachwa nje. Kwa hiyo wakajifungia kwenye lile shamba, ikawa sasa ama lile garden, ikawa Waislamu hawezi kuingia tena. Waislamu wameachwa nje, wao wamejificha ndani, waliona ni hatari tutauliwa, wakajificha. Watahassanu biali judraniha, wakajificha kwa kuta zile zake ndefu, wakawa wako ndani, hawezi kupatikana. Kisha wakafanya nini? Waislamu wako nje, waja'alu yumtiruna almuslimina binibalihim min dakhiliha, kwa sasa warusha mishale kwa ndani. Waislamu wako nje, warusha mishale kwa wingi, wako wingi, warusha mishale min dakhiliha fatatasaqatu alaihim tasaqut almatar, ile mishale yawashukia Waislamu kama mvua, yani wako wingi ndani, kisha warusha mishale juu, mishale yawashukia Waislamu kama mvua vile. Waislamu sasa wakawa wamevamiwa. Inda dhalik taqaddama mighwaru almuslimin albasil Al-Barâ' ibn Mâlik. Sasa hapa twafanyaje? Almighwar ashujaa, mighwar yani shujaa, Bara ibn Malik albasil, mtu mwenye nguvu, akawaambia ya qaum, sikizeni haraka haraka, dauni ala turs, mimi mwembamba, niekeni kwenye turs, chukueni turs. Turs ni ile ya kukingia mapanga ile na mishale ile yaekwa kwenye vita. Chukueni hii turs, kisha mimi nitapanda, kisha mchukue mikuki yenu, yani niekeni kwenye turs, kisha hii turs muiweke kwenye rimah, hii mikuki. Thumma qdhifuni ila alhadiqa, angalia peke yake, niekeni mimi nitapanda hii turs, kisha muishike na mikuki watu 10, mimi sina kilo hivyo nyingi, munirushe muniingize huko ndani mimi. Yani jeshi la atakaingia pambane nao peke yake, jeshi lote. Sema mimi nataka muniweke kwenye tursi ile, alafu munirushe niingie huko ndani peke yangu. Watu wamjua, akaambia hakumwambia tulia, ambia njoo. Fa imma an ustashhad, imma niingie nife shahidi, wa imma an aftaha lakum albab, ama niingie paka nifungue mlango. Kwa hiyo nirusheni. Wa fi lamhi albasar, kama kupepesa tu, lamhi albasar, yani haikuchukua muda, sekunde tu. Kaambia panda haraka haraka usichelewe. Jalasa Al-Barâ' ibn Mâlik ala turs, akaketi kwenye ile turs radhiyallahu anhu, asema faqad kana dhaila aljism, kwa sababu alikuwa ni mtu mwembamba na hila tu, mwembamba mifupa tu. Warafa'athu asharatu arrimahi, kama watu 10 ama 10 na zaidi wakambeba kwa ile mikuki kusaidiana kumrusha. Faalqathu fi hadiqati almaut, wakamrusha huu akaingia ndani peke yake radhiyallahu anhu. Akafika na upanga wake, wama zala yujaliduhum amama babil hadiqa, akasimama pale mbele ya mlango akawa pambana nao sasa, akawapiga, wameogopa warudi nyuma, akapigana nao. Wayumilu fi riqabihim as-sayf, akawaua ua hatta qatala 10 minhum, mpaka alipoua kama watu 10 hivi, wengine wakarudi nyuma kidogo. Unajua siku zote ukipigana na watu wengi alafu ule wa kwanza ukimwahi vizuri wale wengine huwa hawasongi rahisi. Yaani tafuta mmoja tu alafu mpige vizuri vile, wale watarudi nyuma. Sasa akaua watu 10, wakaona sijanasia akatumaliza. Jeshi lote likarudi nyuma. Waliporudi nyuma, walipokuwa kwenye ile hadiqatul maut, waliporudi nyuma, asema baina al-alafi al-muallafa, walipomnyanyua min jundi Musailima, akashuka, fanazala alaihim nuzula sa'iqa, aliteremka kama sa'iqa, kama radi vile, akawashukia akapigana nao mpaka akaua watu 10. Kisha aliporudi nyuma, fataha albab, akafungua ule mlango, akawafungulia nani? Waislamu. Kwa hiyo mlango ukafunguliwa na mtu mmoja. Wabihi bid'un wa thamanuna jiraha min baini ramyatin bisahmin au darbatin bisayf. Lakini na yeye sio kwamba aliwapiga hakuguswa, mwili mzima unjaa majeraha, takriban majeraha zaidi ya 80, kudungwa mikuki, amekatwa, ana alama za mapanga, mwili mzima majeraha tu. Fatadaffaqa almuslimuna ala hadiqati almaut min hitaniha wa abwabiha, Waislamu sasa wakaanza kuingia tadafaqu. Yani tadafuq hii ni kalima yatumiwa hasa kwenye maji. Maji ukiyafungia yakawa mingi kisha ukafungua ghafla, vile anavyokuja kwa nguvu.
Ndivyo Waislamu walivyoingia, waliingia kwa fosi sana, wakawaua, wakawapiga walioko kwenye kuta, walioko kwenye milango. Wa amalu suyufa fi riqabi almurtaddina allaidhina bijudraniha, wakawaua, wakatembeza panga kwenye shingo za wale murtadina waliokuwa wamejificha na zile kuta. Hatta qatalu minhum qariban min 20,000, mpaka wakaua takriban watu la jeshi 20,000 wakamalizwa, wakabwagwa. Wawasalu ila Musailima, wakamfikia Musailima, faardauhu saria, pia wakamalizana naye. Takuja kutaja kisa cha atakayemua Musailima nani, siwaambii nani, lakini almuhimu Musailima akauliwa na katika masahaba. Humila Al-Bara ibn Malik ila rahlihi liyudawa fi. Al-Bara akabebwa taabani, vita alivyopambana si vidogo, akapelekwa kwenye mnyama wake, rahli yake, sehemu anaoketi, liudawa fiha, ili akatibiwa, akafanywa matibabu. Wa aqama alayhi Khalid ibn al-Walid shahran. Khalid ibn al-Walid akaketi naye mwezi mzima, kiongozi mkuu jeshi Khalid ibn Walid akamtibu yeye mwenyewe, akaishi naye mwezi mzima, yualijuhu, yamtibu min jirahi, kwa majeraha, hatta adhina Allahu lahu bishifa, mpaka Allah akamponya akapona. Wakataba lijundi almuslimina ala yadayhi an-nasr, jeshi la Waislamu likashinda kwa ushujaa wa Bara na kupitia Khalid ibn al-Walid radiyallahu anhuma. Dhalla al-Bara ibn Malik al-Ansari yatuqu ila ash-shahada allati fatathu yawma hadiqati al-maut. Lakini Bara ibn Malik akawa bado kwenye moyo wake watamani kufa shahidi. Alikosa ushahidi, yani alikosa kufa shahidi wakati wa vita hivi vya Hadiqatul Maut, ili bustani la mauti, lakini akawa watamani sana. Watafika yakhudhu almaariki wahidatan ba'da ukhra, akapigana vita vingine, kwa kila kwenye vita yupo, shauqan ila tahqiqi umniyatihi, ili kutimiza matamanio yake na jambo analolitaraji kulipata ni kupata shahada, yani ndio matamanio yake makubwa, afe shahidi. Wa haninan ila lihaqi bi nabiyihi alkarim, na alikuwa yutamani sana, ana hanin sana ya kukutana na Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, afe akutane naye. Hatta kana yawm fathi Tustar, paka ikafika vita vya ufunguzi wa Tustar. Tustar ni Madina iko Khuzestan, Khuzestan, Waarabu wasema Khuzestan, wasema Kazakhstan. Hiyo ni Madina Kazakhstan, miji ya Faris. Wakati wa khilafa hii ya Umar, faqad tahassana al-Furs, khilafa hii katumwa jeshi kwenda kufungua Madina tu Khuzestan ambayo ndio Tustar. Faqad tahassana al-Furs, Furs wakajihifadhi. Ilikuwa kawaida yao, walikuwa kwenye miji yao watengeza kuta kubwa kiasi ya kuwa jeshi haliwezi kuja kuvamia mpaka upite ule ukuta, na ule ukuta ilikuwa ni mrefu. Sasa walikuwa Madina Tustar wana ukuta mkubwa. Sasa katika zile qalaa au qilaa ambazo walikuwa wakijificha ndani, ngome zao madhubuti. Sasa walipokuwa Waislamu waja, wakajificha kwenye moja wa ngome zao almumarrada, ni qilaa ambazo zilikuwa na ukuta wake, yani mumarrada, yani almalsa, yani naim. Ule ukuta ilikuwa wateleza, huwezi kupanda. Sasa ilikuwa ni ukuta ambao haupandiki kwa sababu wateleza, si rafu. Walikuwa wamefanya hivyo kusudi ili mtu asiweze kuparaga ule ukuta wao. Sasa wakajificha wakati wa vita hivi, wakajificha wa Furs. Fahasarahumul muslimun, Waislamu walipofika hawakuweza kuingia, wakawazunguka, wakabaki pale pale nje, hawakuondoka. Wa ahatu bihim ihatata as-siwar bil mi'sam, wakawazunguka kama vile yani bangili ama saa inavyozunguka mi'sam, yani mkono, kaf. Falamma tala alhisaru washtadda albala'u ala alfurs, wale wa Furs walipoona sasa Waislamu wameketi pale hawaondoki, chakula ndani chaisha, lazima watoke wakatafute chakula. Walipoona na Waislamu hawaondoki na hawa wameketi kwa muda mrefu, na huku ndani njaa ishaanza, Sasa tufanyeje ili kuondoa? Ja'alu yudalluna min fawqi aswari alqal'ati salasila min hadidin. Wakafanya vipi sasa? Wakachukua minyonyoro, macheni yale ya chuma ngumu zile, uliqat biha kalalibu min fuladh, kisha wakazishikanisha zile chuma ile minyonyoro na kalalib. Kulab ni kama yale mandoano, hata ile ya kuvulia samaki zile. Asa machuma makubwa kama mandoano yale makalalib min fuladh, tena ni makalalib ya fuladh, yani steel, chuma cha steel, vile vyuma vile ambavyo vatengezewa barabara za treni zile, fuladh, vyuma vigumu. Wakazifunga zile manyonyoro na yale makalalib, kisha humiyat binnar, kisha zile chuma zile makalalib haya kama mandoano haya yakaanza kuwekwa kwenye moto sasa, kawashiwa moto, yakachomwa vizuri, hatta ghadat ashadda tawahujan min aljamr, mpaka yakawaka kuliko makaa mekundu, akawa redi, yani ile kwa kupata moto vikali. Kisha wakachukua zile chena ambazo kule mwisho kuna kalalibu ambazo zimewekwa moto, zimechomwa vizuri, za choma, yani ikikugusa ya kuchoma. Fakanat tanshabu fi ajsadi almuslimin, kisha wakaanza kuzirusha sasa. Sema yudallun, walianza kurusha, yunzilun, wazirusha zile chain zina zile makalalib. Sasa zile kalalib zikirushwa, tanshabu fi ajsadi almuslimin, yashika kwenye mili ya Waislamu. Sasa ikikushika ya kudunga kwanza, alafu ni moto, alafu ya kubambua nyama, ama wabaki pale, kisha wakuvuta. Kazitengeza nyingi, kawafanya hivyo. Sasa wao wako juu kwenye zile hisan zao, Waislamu wako nje, hawezi kupanda. Sasa warushia zile makalalib, kirusha Waislamu watekwa na wale makalalib, wachomeka, wauliwa, wavutwa. Sasa wavuta, waburuta kwenye ile ukuta, wafa wengine. Sasa wakawatesa sana Waislamu. Wata'laqu biha, sasa yale makalalibu watekwa kama ndoano, sasa wakaanza kuwavua Waislamu kama samaki. Fayarfa'unahum ilayhim, kisha wavuta, yani wamshika mtu alafu wamvuta kama samaki. Imma mauta, ima mtu awe ashakufa, wa imma ala washakil maut, ama kisha likisha mdunga na ni moto la mchoma ndani, basi huwa yuko taabani, yuko karibu na kufa tena. Sasa kwenye kurusha yale makalalibu yao, fa'alika kullabu minha bi Anas ibn Malik, moja likamteka Anas ibn Malik, ndugu yake nani? Al-Bara ibn Malik, akhi Al-Bara ibn Malik. Sasa kwenye kurusha moja likamwahi Anas ibn Malik. Fama in raahu Al-Bara, Bara alipoona sasa limemshika nduguye, wathaba ala aljidar, wathaba ala jidari alhisn, aliruka kama simba vile. Yani ile alipoona limemshika ndugu yake aliruka kwenye ukuta, akashika ile cheni kwa mkono wake. Fa akhadhat yaduhu, ama akaruka kwenye ule ukuta, wa amsaka bisilsilati allati tahmilu akha, kisha ile cheni ambayo yamvuta ndugu yake akawaishika kwa mkono. Waja'ala yu'aliju alkullabu liyukhrijahu min jasadi, kisha mkono mwingine akashika nini lile kullabu liko moto, lakini akalishika kwa mkono wake radiyallahu anhu ili amtoe Anas. Fa akhadhat yaduhu tahtarik wa tudakhin, yani ule mkono ukawachomeka paka watoka moshi, likulab liko moto, lakini akalishika hivyo hivyo na roho kalishika, yualitoa na mkono wachomeka. Falam ya'bah laha, hata hakusikiza ule uchungu wa moto ya mwokoa nduguye. Hata anqadha akha, paka akalitoa akamuokoa ndugu yake. Wahabata ila al-ard baada an ghadat yaduhu idhaman laysa alaiha lahm, kisha akashuka ardhini na mkono hakuna nyama, mkono hakuna nyama kabisa, ni mifupa yote imekwenda nyama. Radhiallahu anhu. Na yuko sawa, sio kwamba ndio yaenda hospitali basi nyinyi mtansamehe, kwa mkono wa pili yuingia kwenye vita tena. Radhiallahu anhu. Wa fi hadhihi al-ma'raka, kwenye vita hivi Al-Bara akapambana. Daa Al-Bara ibn Malik al-Ansari Allah an yarzuqahu shahada, akamwomba Allah amruzuku shahada kwenye vita hivi. Faajaba Allahu duaa, Allah akamjibu dua yake. Haithu kharra sari'an shahidan mughtabitan biliqa'i Allah, Akafa akauliwa akiwa shahidi radhiyallahu anhu, na akiwa na hamu na shauku ya kukutana na Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo radhiyallahu anhu akauliwa kwenye vita hivi. Nadhara Allahu wajha al-Bara ibn Malik fil janna, Allah amnawirishe na amfanye uzuri uso wake janna. Wa aqarra ainahu bi suhbati nabiyihi Muhammad, na amtulize kwa kusuhubiana na mtume wake Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Wa radiyallahu anhu wa ardah wa an sahabati rasulillahi ajma'in. Huyo ndo Al-Bara ibn Malik radiyallahu anhu wa ardah. Yani sengine ukisoma waweza kuona kama sinema vile, si ya kweli. Ndio ya kweli, alikuwa hivyo kweli radiyallahu anhum. Yani imani yao iliwafanya wafanye mambo ambayo mtu hawezi kuyasawiri kwenye akili yake. Na alikuwa ni mtu mwembamba, usifikiri alikuwa shiba, mtu mwembamba, kuonesha kwamba sisi madhaifu imanan wa jasadan. Wallahu ta'ala a'lam. Wa sallallahu wa sallam wa baraka ala nabina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'in. Sahabi wetu wa kesho ni Thumama ibn Uthal, Thumama ibn Uthal radiyallahu anhu wa an sahabati rasulillahi ajma'in. Walhamdu.